Husband.
Bwanako nini?
Sawa.
Ah ah, bwanako
Acheni, acheni,
Na
nini? Huyu ni bwanangu ma.
acheni hizo,
imagine umekuwa
Ah,
simtulie.
ukikula pesa yangu.
hapana, mimi sitaki kujua.
Tulia.
Usinikumbushe mmekula pesa yangu for that long.
Nitulie nini?
Tulia, ni nini?
Usinishike na usinibebe.
Hakuna mambo ya kutulia.
Usinishike na usinibebe. This lady mmekuwa
Twende.
Acheni, acheni, acheni hizo, ni nini?
mkikula pesa yangu na yeye, si ndio? Nyie ndini nyie wote.
Sisi tumekuwa tukikula do.
Mi sidhani kama naweza kalisha mwanamke na mwanaume under my money. Just do this. Chukua bibi wako wa pili, endeni mtafute maisha na yeye. Pesa zangu, kifunguo ya nyumba, just bring it. Hivyo tu.
Pana ufunguo.
Ai, zi, tuongea tu tuyamalize bro.
Ati?
Nitaongea naye tuyamalize.
Asiongea na yeye hapa, si ndio hiyo hapa?
Babe, sikia, eh.
Nisikize nini?
Kila kitu itakuwa sawa, unaona?
Nini umewahi kosa kwangu?
Sikatai, kila kitu umekuwa ukiprovide kwangu.
Aha.
Yeah.
Nini ilifanya ukaendea mwanamke mwingine kando?
Okay, ni ile tu yani nilishindwa kuvumilia. Si hata unaelewa.
Kuvumilia nini? Si mimi nimesurvive.
Like yani,
What of you?
okay, ulikuwa mbali nilikuwa huku, unaona?
Umtafute anipee funguo. Mi stori zake sitaki. 'Cause that's very enough. Eh, hapana.
Si lakini watu ukosea bwana. Mbona kama ulikuwa unampenda si at least ungempea ka chance kingine. Amewahi kucheat before?
Zi hajai ni cheat. Lakini ukiona mtu ana cheat na bado unaona makosa yake na bado hakutafuti, that means a lot. So, aniletee tu vitu zangu. I'm done with him.
Si lakini Grace ni first time bwana. Si at least unge funge tu macho kidogo useme wacha tu nimpe maybe time kidogo nione kama ana change.
Zi, si already ashasema hiyo ni co-wife. That means hiyo demu haendi, ako hapo, yeah.
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who are coming in for the first time, and then naomba make sure you do what? Make sure you subscribe. And for the returning subscribers, nawaambia I love you so much. So manze, tulikuwa airport. Tulikuwa airport na Grace fan wetu pale alikuwa anaitwa Grace manze. Sasa alikuwa anatoka Gulf. Akasema kwamba kuna mtu wake alikuwa afike, huyu jamaa alikuwa anaitwa Kevo. So Kevo alikuja but over sudden manze, Kevo alifika akakuja na mtu mwingine. Na huyu mtu nilisikia akikrema akisema ya kwamba ni bibi yake wapi? Apili, of which ilikuwa so hurting kwa Grace, so akakasirika. Mliona vile situation ilienda. So tukapromise ya kwamba tuta make sure mmejua hii mambo vile inaisha, hii mambo vile inaendelea, na mnajua kazi yetu vile huwa tunaifanya. So nilionea nitafute Grace. So leo nimekutana na Grace. Before nikutana nao wengine, nimetafuta Grace kwanza to solve, tujue ya mahitaji yake ni vipi, yani anatakaje tumalize hii situation, si ndio? So before tuende into nerves, ngoja kwanza tujue hata anakoaje, anashinda vipi na roho yake imetulia ama bado. So kwaje?
Niko fiti. Eh, niko fiti.
Uko best kabisa eh? Ah. Na umekuwaje, roho yako imetulia pale ama?
Hai zi, kutulia nayo si rahisi.
Ah. Okay.
Mhm.
Ah. So mulitoka airport. Huyu jamaa amejaribu kutafuta ama umemtafuta kwanza?
Zi, sijamtafuta.
Ah.
Eh, zi.
Yeye amekutafuta? Hajakupigia hata simu?
Mm-mm.
Si unaona huyu jamaa, Jamaa alikuwa amekosea, lakini si I expected useme at least amekutafuta akuombe msamaha kidogo, lakini kama bado hajakutafuta hapo kuna red flag sana. So of which unaonelea juu jamaa nilikuwa na dai maybe tukutana na yeye si muongee muongee. Wewe unataka tufanye hii kitu aje?
Mi labda umtafute anipee funguo. Mi stori zake sitaki. 'Cause that's very enough. Eh, hapana.
Si lakini watu ukosea bwana. Mbona kama ulikuwa unampenda si at least ungempea ka chance kingine. Amewahi kucheat before?
Zi, hajai ni cheat. Lakini ukiona mtu ana cheat na bado unaona makosa yake na bado hakutafuti, that means a lot. So, aniletee tu vitu zangu. I'm done with him.
Si lakini Grace ni first time bwana. Si at least unge funge tu macho kidogo useme wacha tu nimpe maybe time kidogo nione kama ana change.
Zi, si already ashasema hiyo ni co-wife. That means hiyo demu haendi, ako hapo, yeah.
So we huwezi kubali kukuwa bibi wa kwanza?
Ah ah. Sharing, no.
Okay, na hii funguo unasema umpe funguo wa nyumba, maybe funguo aje, hebu tuambie funguo.
Anipee funguo za nyumba na za magari.
So anaishi kwako?
Eh, anaishi kwangu.
Hiyo nyumba ndo ulijenga?
Eh.
Na gari?
Pia gari ni mimi nimenunua. Yeah.
Okay, and what if huyu jamaa aseme ya kwamba ameacha mambo mingi, ameachana na bibi wa pili, anataka kukaa tu na wewe. Huwezi mconsider?
I think haezi change. Mtu ameanza mambo lazima aendeleze. So I think haezi change.
Na nikuulize, maybe kuna family member wao side yao anajua kwamba mna date na yeye, maybe umeienda kwao ama maybe kuja kwenyu?
Sijaienda kwao.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Na yeye amekuja kwenyu?
Zi.
Kuna mtu side yao ama rafiki yake, beshte yake, ndugu yake, sister yake anajua kwamba mna date?
Hapana.
Hii, na hii mapenzi yenyu ilikuwa private aje?
Eh, private.
Ama nyinyi ndio mliamua kwanza wacha mweke privacy?
Eh, ndio tu toke once.
Okay.
Yeah.
Na of which hii situation na side yako wazazi wamejua, rafiki yako, kuna rafiki yako mwenye amejua ama umeikanyagia?
Nimekanyagia pia. Eh, sijataka wajue.
So mi ninge vile umesema, wacha nitafute huyu jamaa tuone views zake vile anasema, maybe kama anaomba msamaha, maybe kama anasema nini nini, lakini sasa wewe ndio utakuwa umeamua. Unajua roho yako si roho yangu, si ndio?
Yeah.
Eh. So wacha nitafute Kevo nimulete hapa pia tuambie views zake, lakini sitamuita akuje na bibi wake wa pili, nitamwambia akuje tu kwanza muongee na yeye usikie sikie, na maybe kuna kitu mlikuwa mmepanga panga na yeye na maybe hajafanikisha.
Okay, kuna fencing ya compound nimesikia hajafanya. Kuna gari ya tatu yenye hajanunua bado. So like amenifail kabisa kabisa. Eh.
So na hizo vitu ulikuwa tayari umempea do ama?
Nilikuwa nimempea pesa already. So I think hata akikuja, hata umtafute, ananipea pesa na funguo both za nyumba na za magari mbili, hivyo tu.
Okay, nice. Guys, wacha tuone tutafute Kevo, Kevo akuje then tujue vile tunafanya next. So continue subscribing, liking and share and sharing. Thank you for coming through.